Asante sana, asante sana wanazengo na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Ni wazi kwamba kitabu chako cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani kipo sokoni. Kitabu hicho kinauzwa kwa bei ya Mwafrika, kwa bei ya mtoto wa mkulima, kwa maana kwamba shilingi 25,000 pekee. Tukapate maarifa na taarifa chache kuhusu Afrika yetu ambayo wazee wetu waliijenga, walikuwepo, ndio maana tupo hapa, ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo. Kifupi ni kwamba katika huko ulimwenguni, japo vita vya Urusi na Ukraine haviachi kutushangaza, na ulimwengu hauwezi kuacha kutushangaza siku zote. Ukiangalia ni wazi kwamba ndani ya wiki hii tulishuhudia kwamba baada ya Ukraine kwa msaada mkubwa aliyopata kutoka Uingereza alifanikiwa kuishambulia meli vita ya Urusi katika Bahari Nyeusi, na mwisho wa siku Urusi kutuma kimbunga ama kutuma moto wa mabomu, kutuma kimbunga ama mvua ya drones ambazo ziliharibu pakubwa maeneo mbalimbali nchini Ukraine na kusababisha nchi hiyo kuingia gizani. Hata hivyo tumeshuhudia kwamba Urusi kupitia kitengo cha ujasusi cha KGB ama sasa hivi FSB walifanikiwa kujua kwamba kumbe aliyemsaidia Ukraine kuishambulia meli vita ya Urusi huko Bahari Nyeusi alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Uingereza. Itakumbuka kwamba uhusiano wa Uingereza na Urusi umeyumba miaka karibuni. Umekuwa sio uhusiano wa kawaida, umekuwa ni uhusiano mgumu ambao tuko kushuhudia. Hata hivyo tumeshuhudia FSB ama KGB ama wajasusi hao kutoka Urusi wamekusanya ushahidi wa kutosha kwamba aliyehusika na shambulizi hilo la meli vita ya Urusi nchini Ukraine huko katika jimbo katika maeneo ya Bahari Nyeusi ni Uingereza. Kwa hiyo ni kwamba ni wazi kwamba FSB ama KGB wamechukua ushahidi huo wote na kupeleka katika ubalozi wa Uingereza huko nchini Moscow kuonyesha kwamba namna gani Uingereza alihusika katika shambulizi la meli vita ya Urusi ndani ya Bahari Nyeusi. Hata hivyo, sababu Urusi ni watu ambao wanapenda fair game, Urusi ni watu ambao wanapenda fair game, sio watu wa michongo michongo. Ghafla tulishuhudia alizuia usafirishaji wa nafaka kutoka nchini Ukraine kwenda Ulaya. Alipiga marufuku usafirishaji wa nafaka kutoka nchini Ukraine kwenda Ulaya, kwenda Mashariki ya Kati na kuja Afrika, kwa sababu Urusi ni taifa ambalo wanapenda haki na watu wa fair game. Wamekubali ya kwamba Ukraine aendelee kusafirisha nafaka hiyo, aendelee kusambaza nafaka hiyo. Kwa mara ya kwanza meli zaidi ya 7 mpaka 9 zilizosheheni nafaka zimetoa nanga kutoka bandari ya Odessa kuelekea barani Ulaya na maeneo mengine tofauti tofauti, lakini chini ya masharti makali, kwa kwamba Urusi amesema kwamba meli zote zitakuwa zinakaguliwa na in case likatokea shambulizi lingine lolote lile ndani ya ukanda wa Bahari Nyeusi, basi Urusi atashambulia taifa husika na sio Ukraine tena. Hata hivyo tumesema tumempongeza Vladimir Putin kwamba ni busara kubwa kuhakikisha kwamba chakula kinasambaa ulimwenguni kote ili kuepusha bara la njaa ama kuepusha mfumuko wa bei katika vyakula ambao unaendelea mpaka hivi sasa, sababu maeneo mengi mpaka sasa hivi watu wanapumulia mashine. Hata hivyo, jambo lingine ambalo ni kubwa kuliko katika jioni ya leo ni kwamba aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Pakistani, waziri mkuu maarufu sana Imran Khan, Imran Khan amekoswakoswa kushambuliwa ama kuuawa na baadhi ya makundi ya watu wasiojulikana, isipokuwa amepigwa risasi za mguuni, amekoswakoswa kuuawa. Aliyekuwa waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan amekoswakoswa kutangulizwa kibla, amekoswakoswa kushambuliwa na watu wasiojulikana huko nchini Pakistan, lakini mpaka sasa hivi yupo salama bin Salmin, isipokuwa ameshambuliwa na risasi sehemu ya miguuni. Wasema kwamba dunia haiwezi kuacha kushangaza, na usipoifahamu historia yako vyema basi ukubali kutumikishwa. Usipoifahamu historia yako vyema ukubali kutumika. Usipoifahamu historia yako vyema, mara nyingi ni rahisi sana kurudia makosa ama kufanya makosa. Taarifa nyingine ambayo tumezisikia ulimwenguni ni wazi kwamba bado kipigo kinaendelea. Zelensky anaomba msaada wa mablangeti.
Tumeshuhudia pia kwamba Ujerumani ametoa majenereta zaidi ya 9, zaidi ya 14. Tumeshuhudia pia Hispania kwa mara ya kwanza amepeleka mitambo ya ulinzi nchini Ukraine. Tumeshuhudia pia baadhi ya kauli chafu ambazo wamezitoa viongozi wa juu wa Ukraine kumkashifu ama kupuuza ama kuwapuuza Waisraeli baada ya Waisraeli kugoma kupeleka mitambo ya ulinzi. Tumeshuhudia pia taifa la Iran likitoa vitisho ya kwamba huenda Irani akashambulia vinu vya kuzalisha mafuta nchini Saudi Arabia kwa sababu wafuasi wake wa Irani wa kidini wamefia msikitini kwa nchini Saudi Arabia. Irani ameonya na kutishia kwamba huenda akafanya mashambulizi siku za usoni akashambulia vinu vya nyuklia nchini Saudi Arabia. Hata hivyo mambo ni mengi, muda ni mchache. Wasema ugomvi wako wewe na maadui zako usiwahamishie wapita njia. Wanasema kwapa ili kwapa ili kwapa halina kidonda lakini linanuka. Kwapa halina kidonda lakini linanuka. Hata hivyo wanasema wazi ya kwamba je, unahisi ni mgogoro upi ambao unaweza ukasababisha vita vya tatu vya dunia? Na kuuliza mwanazengo, na kuuliza mwananchi, na kuuliza mwanazengo moto tunatufuatilia ndani ya ABM channel, ndani ya MBM channel ya kwamba je, unahisi ni vita vipi ambavyo vinaweza vikachangia vikasababisha vita vya tatu vya dunia? Kulingana na tafiti na maoni ambayo yamekusanywa, ni wazi kwamba endapo tu China akavamia Taiwan, mgogoro wa China na Taiwan ndio mgogoro pekee ambao unaweza ukasababisha vita vya tatu vya dunia. Kuna ambao wakasema hapana, ni mgogoro wa Korea Kusini na Kaskazini. Kuna ambao wakasema hapana, mgogoro wa sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine huenda ukasababisha vita vya tatu vya dunia. Kuna ambao wakasema hapana, mgogoro wa Israel na Irani ndio utakuwa mgogoro ambao utasababisha vita vya tatu vya dunia. Lakini wengi wamesema kwamba mgogoro wa China na Taiwan ndio huenda ukasababisha vita vya tatu vya dunia. Ni maoni ya wanazengo, ni maoni ya watu pia ambao wajaribu kutoa, lakini mimi nimesema kwamba mimi kulingana na mimi ninavyosema kwamba vita vya tatu vya dunia vimeshaanza. Vita vya tatu vya dunia vilikwisha anza. Vita vya tatu vya dunia ndio hivi ambavyo vinaendelea leo. Usisubiri vita vya tatu kuja. Vita vya tatu vimekwisha anza muda mrefu sana, ndio hivi vya sasa. Maana watu wanasubiri kwamba labda vita vya tatu waone labda mataifa 20 yameingia vitani au waone mataifa 10 yameingia vitani. Hapana. Vita vya tatu wanazengo ndio hivi ambao vinaendelea leo hii. Usisubiri vita vingine vya tatu, ndio hivi sasa hivi vinaendelea leo. Watu wengi wanakuwa waelewi, lakini mengine ni mengineyo. Kikubwa ni kwamba usiku wa kuamkia leo tumeshuhudia vikosi baadhi ya wanajeshi wakishusha bendera za Urusi huko jimboni Kherson. Tumeshuhudia baadhi ya makamanda wakishusha bendera za Urusi huko mjini Kherson. Kuna ambao wakasema kwamba je, huenda jimbo la Kherson ndio bye bye tena? Kwa video fupi ambayo inaonyesha kwamba bendera zimeshushwa katika jengo la utawala kwa nchini Kherson zimewashangaza watu, na watu wengine wamekuwa na wasiwasi kwamba je, huenda jimbo la Kherson ndo bye bye tena? Je, huenda vikosi vya Ukraine ndio vimefanikiwa kuchukua Kherson? Kwa sababu kazi kubwa ambayo kapewa Zelensky ni hakikisha kwamba mpaka mwisho wa mwezi wa 11 2022 awe tayari ameshachukua jimbo la Kherson lote. Lakini taarifa ni kwamba ni wazi kwamba bendera hiyo ya jimbo la Kherson walioshusha sio wanajeshi wa Ukraine. Bendera ya Kherson ni kwamba jimbo la Kherson bado liko chini ya utawala wa Urusi. Walioshusha bendera hiyo ni Urusi wenyewe, kuwahadaa walimwengu, kuwahadaa wanajeshi wa Ukraine, kwa sababu katika maeneo hayo hakuna watu. Sasa kama maeneo hayo hamna watu, bendera ya nini? Katika maeneo hayo watu wote washahamishwa. Watu zaidi ya 80,000 walihamishwa maeneo ya Kherson. Kama maeneo ya Kherson hakuna watu, bendera zinafanya nini? Ndipo vikosi vya Urusi vikapanda juu na kushusha bendera ya Kherson. Ni wazi kwamba bado vita vinaendelea, bado piga ni kupige, bado kamata mwizi, bado kichapo ni kile kile. Na msimu huu ni msimu wa baridi.
Msimu huu ni msimu wa baridi ambapo tayari tumeshashuhudia, tumeona baadhi ya wazungu wanatumia kuni. Sasa hivi kwa mara ya kwanza katika historia wazungu wameamua kutumia kuni kwa sababu hawana gesi, hawana umeme, maji hakuna, chakula hakuna. Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba mengine ni mengineyo, lakini pia aliyekuwa kamanda wa kikosi namba 208 nchini Ukraine anayefahamika kwa jina la Anatoli ameuawa. Kwa maana kwamba vikosi vya Wagner, vikosi vya Urusi, makamanda wa Urusi, majemedari hawa wapiganaji ambao wameamua kujitoa muhanga, wamefanikiwa kumwangusha, kumuua mmoja wa makamanda wa Ukraine kutoka kikosi kamandi namba 208 ameuawa. Na pia vile vile tumeshuhudia pia wazi kwamba zoezi la kubadilishana wafungwa wa Urusi na Ukraine limeendelea kama kawaida, lakini bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu, bado hatukuli wala hatukunywi, bado hali ni tete nchini Ukraine. Hata hivyo hakuna ambaye amekubali kupoa, hawapoi wala hawaboi, wote ni wa moto. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado vita vinaendelea. Wanazengo, sina mengi sana ya kuzungumza, yangu ni hayo tu. Cha msingi ni kwamba msisahau kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Kitabu hicho kinauzwa shilingi 25,000 tu. Utapiga namba 0762 15 50 25. 0762 15 50 25. Wasema kwamba mtu yoyote ambaye haifahamu historia yake vyema, usipoifahamu historia yako vyema, hata historia ya ukoo wako vizuri, ni rahisi sana wewe kudanganywa, ni rahisi sana wewe kutumikishwa ama kutumika, lakini pia ni rahisi sana wewe kurudia makosa ama kufanya makosa mara kwa mara. Yangu ni hayo, ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraini ni makombora na mabomu. Asanteni sana.